Thank you.
I trust you with everything. Yeah.
Pia mimi nakupenda.
Mhm.
Wewe ni wa maana kwangu sana.
Asante.
Na ndio naona wakati mwingi nakosa hata na hepa job nakuja ni kwa sababu yako tu.
Mhm.
Sawa?
Babe, babe, please.
Fanya hivi, si wewe acha nikwambie, wewe si unajua nikikasirika. Unajua nikikasirika naweza fanya nini?
Babe, please.
Sawa. Please sawa.
Please.
Lakini fanya hivi, wewe leta hiyo simu, sawa?
Ngoja, ngoja nikwambie, hauwezi ingia kwa privacy zangu.
Nisikize.
Sio mimi, ni bwanako
Nisikize kwanza. Wacha.
Kwa nini uingie kwa privacy zangu?
anaingia, sio mimi. Si ni yeye
Fanya hivi.
Kwa nini uingie kwa
anaingia, kwani ni mimi?
Fanya hivi, shika simu ndio hii.
privacy zangu?
I need money to stabilize that business. Itakuwa ngumu cause anajua ile pesa ilikuwa ya medication.
Nilikuwa mgonjwa.
Mumepanga njama kunikula pesa. Kwa hivyo hata hukuwa mgonjwa, si ndio?
Babe, I was sick. I was sick.
Ulikuwa siki wapi? Na ndio mtu mwenye ako siki mnaweza ongea vitu kama hizi mnaongea. Usijaribu kucheza na akili yangu. Mimi siwezi kutoka nje kila siku usiku ninalala nje na riski maisha yangu. Kumbe nakuja na riski maisha kwa ajili yako.
Patia yule daktari aliniambia nimfungulie biashara. Sasa ndio nilidanganya mzee wangu mimi ni mgonjwa.
Unaona sasa? Sasa umeona?
Ulifungulia mzee biashara?
Umeona sasa? Mimi sasa kwa sasa nitasavu kazi kipindi ambacho naenda kusavu nitasavu bure. Nitafanya kazi nikiwa na matunda gani ambayo mimi nilikuwa najua nimechukua hizo pesa zitafanya biashara, hata kama ninafanyia serikali kazi na najua kuna biashara zangu zinaendelea. Hizo pesa zote ambazo nimechukua nitalipa na nini? Sikize kwanza, mimi ndio naongea. Niende nichukue loan unidanganye, badala tufanye vitu zingine. Mimi ningangane loan kwenda kulipa loan ambayo umechukua pesa umedanganya, umeenda umepea mwanaume mwingine. Ndiye anaendelea kufanya biashara zake akifaidika na mimi nikisafa. Hebu nipatie hiyo namba ya huyo nani.
Mimi naomba tu kama unaweza rudi nyumbani. Uache kulala nje. Kila siku napika naangalia saa, naangalia urudi nyumbani. Nashangaa ni kwa nini. Najua nilikukosea, lakini naomba msamaha. Na kitu kidogo kama hiyo isifanye tukuje tuharibu nyumba yetu. Tafadhali, naomba rudi nyumbani.
Kwanza kitu ya kwanza acha nikwambie Mama Greton. Mimi usijaribu kuniita mambo ya bebe hapa. Niite tu Godfrey. Hiyo ndio jina unafaa kuniita saa hii. Na kitu cha kwanza umenikosea sana. Usiseme kwamba nimeona ukizungumza ukisema kwamba ati kama, yani ni kama hata uone ulinikosea. Najaribu kuangalia mimi, usiniambie mambo kama ulinikosea na umenikosea sana. Kwa hivyo mimi usijaribu kuniambia kama nimekosea, umeshanikosea mimi. Hii kukuamini yote nimekuaminia tangu tulikuwa kukutana Eldoret. Nikaangalia nikaona nimepata msichana mzuri sana, mtu ambaye atanifaa kwa maisha. Sikutarajia itafika mahali unifanyie vitu ambazo umenifanyia hizi. In fact nimekasirika na wewe sana, mbaya sana. So mimi hata ukinielezea sijui mambo ya kurudi nyumbani sijui unanielezea nini.
Usifanye hivyo tafadhali.
Nisikize vizuri, mimi nilikupata Eldoret. Kitu moja ambaye ilinifanya mimi nikakuaminia, niliona wewe ni msichana ambaye unakaa mtu ambaye una heshima zako. Si kuangalia urembo, maana kama ni urembo nina warembo ambao ninawaona. Hata kazini mahali nafanya kuna warembo. Mimi hakuna urembo niliona kwako. Mimi niliangalia tu tabia, labda unaweza kuwa na tabia za ambazo ni nzuri kama mke wangu. Lakini imenishangaza sana, kumbe sio vile nilikuwa nafikiria. Huh? Umenikosea sana. Kitu ya kwanza umenifanya hata mpaka mawazo yangu imeenda mbali. Umenifanya hata amani kazini sina. Huh?
Mimi sipendi venye unalala nje.
Ninalala nje kwa sababu yako. Kwa sababu mimi hakuna ndoa niko nayo saa hizi. Lazima nilale kwenye nataka saa hizi.
Kila siku nakupigia simu na ni kama umeniblock, simu yako haingii through.
Kwanza unaniambia mambo ya simu, najaribu kuangalia mambo ya simu. Kama ni call zako zote, si kwamba ati sioni. Kama ni message zote ambazo unanitumia hapa naziangalia. Ni kublock, nimeblock. Nimeblock hizi simu zote, hakuna hapa kitu ambayo nisijakosa, kila kitu ninaona. Lakini kwa sababu ya machungu niko nayo inanifanya siwezi shika simu yako. Juu nitashika nikwambie nini? Kwanza kuna hii message nimejaribu kuangalia hapa, ati nimeget intimate mara mingi. Mara mingi intimate, ulikuwa umeget naye mara mingi yani?
Nilijaribu kukuelezea nimeget treatment, sikuja.
Sikiza, unajua maana intimate? Intimate ni mtu ambaye umelala na mtu. Unaelewa hivyo? Na wewe ni mtu ambaye umesoma, si kwamba ati wewe hujaenda shule. Wewe ni mtu umeenda shule, unaelewa vizuri. Sasa hii ni kama kutaka kunidanganya mimi. Sababu wewe ni kitu nimekuwa nikiwatch. Hii kitu nimekuwa nikiwatch tangu hii mambo ianze, nimewatch hii kitu na nilikuwa nakuangalia vizuri. Ulisema vizuri mara mingi. Kwa hivyo mimi ulikuwa ukinichezea mimi.
Mimi nimesikia treatment, nilikuwa na stress kwa sababu nilikuwa najua nitakupoteza na mimi sikutaka kukupoteza.
Treatment na intimate unajua ni kitu kingine, vitu mbili tofauti. Mbona unidanganya? Yani mambo yako yote ni uongo. Unajua hata kitu inafanya mimi nakataa mambo yako sana ni uongo. Kama ungeniambia tu mapema kuna mesi ilifanyika wakati nilikuwa nimetoka, hata hii mambo tungekuwa tumefikishana hapa, tungesolve kama venye huwa tuna solve mambo mengine. Si huwa tunakosana na wewe?
Kweli.
Na wakati mwingi tukikosana tunakosana vitu vingi na tuna solve. Mbona huku niambia hii kuna mambo imefanyika kama hii? Unaona hii message nimeangalia hapa, hizi vitu zote naona hizo ndio vitu zinaniuma. Mimi nimekaa na mtu ambaye ni mjanja kwa nyumba yangu.
Mbona usiniambie ukweli kama venye huwa tulikuwa tumeongea? Tumekuwa tukikosana nawe mambo mengi tuna solve. Mara mingi tunafanya vitu tuna solve kwa meza tunamaliza. Lakini mbona sasa ikafika mahali ukaanza kuwa mjanja, unakosa kuniambia mambo ukweli? Ungeniambia mambo tunge solve tumalize, lakini mbona ulinificha? Halafu sasa unaniambia ati mambo ya treatment. Wewe yani hujaenda shule uelewe kwamba nini intimate ni nini?
Nilikuwa na stress, sikuwa nafikiri itafika hapo. Niliandika kimakosa. Mi nilimaanisha treatment.
Wacha nikwambie Mama Greton, kitu cha kwanza, nashukuru tu, yani sijui ni nini imenishika. Wewe unanielewa vizuri sana. Mimi ni afisa wa polisi. Kitu cha kwanza uelewe hivyo. Na mimi si mtu ambaye napenda mzaa, na napenda mtu ambaye anaongea vitu direct. Sipendi mtu ambaye anaenda kona kona. Unaelewa? Mimi si mtu napenda mzaha. Ungelielewa ni wapi mimi natembea na nadili na vitu gani, haungenifanyia mchezo kama hii. Hata sijui ni kwa nini tumekaa na wewe hapa. Ni kwa sababu heshima tu ya huyu. Lakini mimi si mtu wa kukaa na kuanza kuongea ujinga kama hii. Maana umenikosea na umenikosea kabisa. Eh? Mimi ni afisa wa polisi, nina mambo mengi ya kufanya, ninadili na vitu vingi, lakini wewe unakuja unaniweka kwa ujinga kama hii. Unafikiria watu wananiona aje wakiniona mahali kama hapa tunaongea na wewe vitu kama hizi?
Sio hivyo. Wachana na mambo mingi, we turudi nyumbani tuongee tusikizane.
Hatuwezi tu kurudi nyumbani tuongee tusikizane. Kwanza umenikosea. Kitu cha kwanza unanifanya mimi ninasafa, ninalipa loan ambaye pesa ambazo sijui zilienda wapi. Ninalipa loan ya pesa mingi. In fact mimi nimekopa loan 600,000. Nikakupatia kwa heshima yangu na wewe, nikajua kwamba wewe ni mtu ambaye tutasaidiana maisha. Wakati ambapo uliniambia umefungua kilabu nilikupata, nikaona uko hard working. Nikaona nikichukua hizi pesa nikupatie. Si ulisema unapeleka matibabu, lakini ukaniambia pesa zingine utapeleka kwa mambo ya nini? Ya kuinvest kwa biashara. Hiyo biashara tangu wakati umefungua kuna shilingi yote moja hivyo umewahi kunipatia? Uniambie ni hii pesa imetoka kwa biashara. Ushawahi kunipatia hata shilingi moja?
Baba Greton, usiongee hivyo.
Ninakosaje kuongea hivyo na saina safa? Nalipa loan ya pesa ambazo sina. Nalipa loan ambayo nimekula na daktari. Unafikiria inanifurahisha mimi?
Wachana na maneno ya daktari. Wacha tukae sisi wenyewe tuongee tumalize.
Tunakaa sisi wenyewe tunaongea nini? Pesa zangu zilienda wapi? Hiyo ndio kitu nataka nijue. Pesa zilienda wapi? Mimi nataka pesa zangu.
Baba Greton, wacha mambo mingi. Kwa sababu wacha mambo mingi.
Kwa hivyo mambo ninaongea ni mambo mingi, si ndio? Hauoni makosa ulifanya, ninaongea mambo mingi. Hapa ninaongea mambo mingi, si ndio?
Wacha tuende nyumbani tusikizane tuongee iishe.
Tunasikizana haja. Kusikizana ni kuniambia pesa zangu nitazipata namna gani. Siwezi kulipa loan ambayo umekula na mwanaume mwingine. Na hiyo ndio kitu nataka nijue vizuri, na kama la sivyo nitawachukulia hatua sana. Na nataka sasa paka lazima utanipatia namba ya huyo daktari. Nataka kujua pesa zangu nyinyi na daktari mlikula namna gani, mlipeleka wapi pesa zangu?
Ilikuwa 600,000.
Tunaenda nyumbani kwa 600,000. Na alinipigia akaniambia vizuri, kwanza alileta akaniambia vizuri ni mgonjwa anahitaji pesa. Na nikamuuliza pesa kiasi gani, akaniambia pesa zenye anahitaji ni zile pesa ambazo aliniambia kwa matibabu, na tulikuwa na mradi already before hata hizo mambo za pesa kunipigia, tulikuwa na mradi ya kufungua klabu. Unasikia? Niliona ni hard working, nikaona sasa nimfungulie klabu nyingine kwa sababu anataka kufanya kazi, lakini bahati mbaya magonjwa ikaingilia. Kwa hivyo ikabidi nikope pesa ambazo ninajua hata akipeleka kwa matibabu kuna pesa zingine zitabaki, tumfungulie klabu, nimfungulie klabu nyingine. Na nikafanya hivyo. Na hata mara nyingi nimekuwa nikimpigia simu na muuliza kazi inaendelea namna gani, kwa sababu matibabu ametibiwa. Akaniambia ametibiwa na klabu amefanya nini, amefungua, ni kazi sasa ndiye anajaribu kuangalia venye kazi itaendelea. Nimekuwa nikimuulizia kuhusu mambo ya kazi, ananiambia kazi tu ndio inapiki, ndio inapiki. Sikujua kwamba pesa hakuna na sikujua kama kuna mipango ambayo amefanya. Hiyo message ndio ilifanya nikajua hata kumbe si pesa alipeleka kwa kilabu. Sababu mimi nitarajia labda pengine ni stock ameenda kuongeza nini nini nini, lakini hakuna pesa walitumia kwa shughuli zao. Alafu unaniambia tukuje twende nyumbani tuongee. Tunaenda kuongea namna gani nyumbani? Tunaenda kuongea nyumbani, unaenda kunipatia pesa ama tunaenda kuongea? Maana mimi nataka tukienda uniambie ni pesa unanipatia ama ni kuongea, ama unitafutie huyo daktari na muhitaji. Unipatie tuongee pesa zangu, nataka pesa zangu.
Unaweza pata hiyo pesa.
Baba Greton, achana maneno ya daktari. Wacha sisi tuongee tusikizane.
Tunaongea namna gani? Mimi kitu nataka ni pesa.
Hiyo maneno iishe.
Nataka pesa zangu.
Unajua Shaz, mi wakati uliniambia unataka mzee wako arudi,
Kweli.
mimi niliongea na Godi, Baba Greton, vizuri, tukaongea na tukaelewana. Nikamwambia akuje ajaribu kukusikiza. Kuna askari wengi huku nje ambao wanaenda alafu wanajipata washa uana na mabibi zao, washakosana. Unaona? Na tuwezi taka kukuta hii situation imefika mahali ambapo imefika. Tuseme ya kwamba watu wanaenda huko. Hata napenda venye wewe ni mtu ambaye ametulia. Uko na uvumilivu fulani ndani yako. Na hiyo kitu hata ilinifurahisha wakati ulipata ya kwamba anakucheat.
You never took the actions with your own hands. Au kufanya kitu baya.
Ama unaona kunyamaza kwangu ndio unaona unichezee? Huh?
Sio hivyo.
Unajua, acha nikwambie, mimi ni afisa wa polisi na ninaweza kufanya chochote. Nina uwezo wa kufanya chochote ambacho naweza kufanya. Usione kama mimi nikinyamaza ati pengine mimi ni mtu wa kunyamaza. Ninaweza kufanya chochote. Wewe unajua nadili na watu wangapi? So usione nimenyamaza. Kunyamaza kwangu ni kukuheshimu kwa sababu nakupenda, wewe ni mke wangu. Lakini kwa sababu ya hivi vitu unafanya, unaweza fanya nifanye chochote kile ambacho naweza kufanya. Maana na hiyo uwezo wa kufanya.
Hebu nataka tukuwe na agano hapa. Unataka pesa ama akuelezea ukweli wote mrudiane?
Mimi kitu cha kwanza ninataka pesa. Wacha nikwambie, hakuna mahusiano ambayo inaweza enda na ujanja. Kitu cha kwanza wacha nikwambie, future kwa maisha hata kama ni kupendana, lazima kukuwe na future na kitu ambacho mnapanga. Sababu msingi wa maisha yetu ni kufanya maendeleo. Na sasa niambie, pesa mimi nitaishi na yeye haja nikiwa nadaiwa pesa ninang'ang'ana. Na hiyo ndio ilikuwa maisha yetu. Mimi sasa kwa sasa nitaserve kazi kipindi ambacho naenda kuserve, nitaserve bure. Nitafanya kazi nikiwa na matunda gani ambayo mimi nilikuwa najua nimechukua hizo pesa zitafanya biashara, hata kama ninafanyia serikali kazi na najua kuna biashara zangu zinaendelea. Hizo pesa zote ambazo nimechukua nitalipa na nini?
Shaz, pesa yote iliishia wapi? Ongea zile maneno ambazo uliongea ule wakati tulikuwa hapa.
Unajua kuna saa biashara inakuwa na kuna saa hakuna biashara. Kama saa hii hakuna biashara.
Wacha nikwambie kitu moja.
Hiyo biashara iko na miaka ngapi?
Usione kama mimi ni wazimu. Unasikia? Mimi usinione ni wazimu. Mimi ninatembea kila mahali. Wacha nikwambie, Kenya hii ama mahali popote pale, huwezi kuniambia biashara ya kilabu ati inakuwa chini. Biashara ya kilabu, wacha nikwambie, hata uweke kwa msituni huko, watu huenda kule wanamiminika. Na hiyo kazi huwezi kuniambia hati haina pesa ambazo zinaweza kupatikana unirudishie pesa zangu. Unaona? Hiyo ni mchezo ambao utakuwa uko nayo. Huwezi kunidanganya ati pia biashara inaenda. Kuna biashara unaweza kusema inaenda chini, lakini hiyo biashara huwezi kunidanganya inaenda chini. Wewe unajua tu mahali pesa ulipeleka. Kama haukupeleka kwa hiyo biashara, niambie ukweli sasa nijue pesa haukuenda kuongeza kwa stock. Uniambie mahali ulipeleka pesa.
Pesa niliongeza kwa stock.
Na kama ulienda kuweka kwa stock, mbona pesa haipatikani? Kwani hiyo stock watu hiyo ni kilabu haiendelei? Kama unasema uliongeza pesa stock, si unaendea stock nyingine? Kwani hiyo kilabu umefunga? Kama ingekuwa basi imeharibika imefunga, ungekuwa umefunga, lakini si inaendelea. Kama uliongeza kwa stock, mbona hazitoki hapo nipatie?
Shaz,
Baba Brighton, tuache mambo mingi.
Si tuache mambo mengi, nataka pesa zangu. Mambo mengi ni kusema aje? Wewe unaongea nini?
Turudi kwa nyumba tuongee.
Kwenda kwa nyumba tuongee nini? Ni nini yenye tutaongea kwa nyumba yenye hatuwezi ongea hapa saa hizi? Ile ambayo tutaanza kuongea kwa si tuongee hapa, uniambie huyu hata akisikia. Uniambie pesa zilienda wapi? Nijue pesa mahali zilienda. Lakini ukiniambia tuende kwa nyumba tuongee, ni nini yenye unaenda kuniambia kwenye huwezi niambie hapa?
uko na pesa zozote zenye unaweza mrudishia
Kwa sasa sina pesa.
Na sasa kama hana pesa alipeleka wapi?
na unaweza pata?
Nikipata nitampatia.
Daktari umempea pesa ngapi?
Daktari nilimpatia 40
40,000. Na hiyo ingine 550 ukapeleka wapi?
kwa biashara.
Kwa biashara. Hospitali ulipeleka pesa? Wewe ni mgonjwa kwanza.
Mimi nilimwambia hivyo, nilikuwa mgonjwa lakini
Sasa ukapona ama?
niko sawa.
Ulipona, ulitibiwa?
Nilipatia yule daktari aliniambia nimfungulie biashara. Sasa ndio nilidanganya mzee wangu mimi ni mgonjwa.
Unaona sasa? Sasa umeona?
Ulifungulia mzee biashara?
Umeona sasa?
Ulifungulia mzee huyo
Yaani mimi
Nilimkopesha yule
daktari?
nisikize.
daktari.
Mimi niende nichukue loan.
Kai.
Baba Brighton
Nisikize kwanza, mimi ndio naongea. Niende nichukue loan unidanganye, badala tufanye vitu zingine. Mimi ningangane loan kwenda kulipa loan ambayo umechukua pesa umedanganya, umeenda umepea mwanaume mwingine. Ndiye anaendelea kufanya biashara zake akifaidika na mimi nikisafa. Hebu nipatie hiyo namba ya huyo nani? Nipatie hiyo namba ya huyo jamaa.
Kapaswa.
Mimi siwezi kulipa loan ambayo si huyo jamaa nataka nimtafute nimpate, na uniende unionyeshe mahali yako, nataka nimpate. Hebu weka password hapa na unitolee hiyo namba. Please, jaribu niwekee hapa namba.
Baba Brighton
Tafadhali, siwezi kulipa loan ambayo ni mtu mwingine. Unaenda unafungulia mtu mwingine biashara. Mimi nilipe loan. Na wewe
Ulimfungulia biashara gani?
bado ako na chemist.
Ni
hebu fanya hivi, nipatie
Aliniambia
chemist ama ni hospitali?
namba.
ni hospitali na iko na chemist.
Iko na chemist ndani?
Aya, nipatie namba yake. Nipatie namba yake.
Ulimpea pesa kama nani? Ulikuwa unampea pesa kama nani?
Yaani nikuulize, kama rafiki mgani?
Nilimpea kama rafiki, akasema atarudisha.
Yaani mimi unidanganye, wewe ndio uchukue pesa zangu, wewe ndio upatie mtu mwingine. Yeye anaendelea kufaidika na biashara, mimi nikilipa loan niking'ang'ana. Ninalala hata natumwa mahali pengine ni riski kwenda kung'ang'ania maisha, ninang'ang'ania mtu mwingine. Jasho langu ndio mtu mwingine anatumia. Wewe unidanganye kabisa surely, mimi unidanganye mimi. Mama Greto, unaweza nifanyia mimi hivyo?
Siwezi kufanya hivyo baba.
Uweze kunifanyia hivyo aje na ulichukua pesa zangu umepeana hivyo? Ni nini unaongea? Wewe umechanganyikiwa wewe.
Mimi pesa zangu uchukue upatie mwanaume mwingine. Unidanganye wewe ni mgonjwa. Surely. Hebu nipatie namba yake hapa please, tafadhali nipatie namba yake na tutakosana kama haunipatii namba yako utajua mimi ni nani. Nafikiria unanielewa vizuri.
Baba Brighton, usifike hapa kwa simu.
Nipatie namba mimi nitatake reaction nyingine ambayo hutaamini.
Baba Brighton.
Hautaamini na mimi. Fanya hivi, nipatie namba yake. Nipatie namba yake saizi. Hai? Hebu nipatie namba yake hapo. Hautanichezea. Mimi siwezi kulipa loan ambayo mtu mwingine ndiye anafaidika nayo. Mimi nichukue pesa ning'ang'ane, halafu unaenda kuchukua tu unaniambia hapa sijui nini vitu gani.